Selemani Ahmed Kimbe. Mimi naandika story, naigiza pia. Hapa mbeleni kidogo nataka nikimbilie kwenye kuproduce kazi.
Okay, natamani kufahamu pengine upo katika kuwania tuzo ambazo zinatolewa siku ya leo au umekuja kwa sababu tu ya kusapoti watu ambao wapo kuwania tuzo hizi?
Leo nimekuja kwa ajili ya kusupport watu wanaowania tuzo.
Pengine una kipi ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanawania tuzo na pengine ambao hawajafanikiwa kuingia kwenye kategori hizi ila wanawiwa kuwa moja kati ya wahusika ambao kwa wakati mwingine watawania tuzo hizi?
Nachosema mimi, wote sisi ni washindi. Sawa? Wote sisi ni washindi, lakini na hakuna mbora dhidi ya mwingine. Sisi wote ni wamoja na kila mmoja anaamini ana mlango wake wa kutokea. Kwa hiyo inawezekana leo ni zamu ya wachache, kesho itakuwa zamu ya wengine. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema mtu akaweka kinyongo au labda maybe kuanza kuleta sintofahamu. Sanaa haitaki mambo hayo hapo. Sawa?
Wapo watu pia ambao wanaamini kwamba tuzo hizi hazina msaada, hivyo hawana umuhimu wa wao kuwania au kugombania tuzo hizi, kwani wanaona kama haziwezi kusaidia kukuza sanaa yao. Au unawaambia kitu gani pengine ukiwa na wewe ni mhusika wa karia hiyo ya maigizo, lakini pia uandaaji kwa ujumla?
Huyo bado ni mchanga. Kwa sababu sanaa kama sanaa inachotaka, inataka ufanye kitu kionyeshe matokeo. Sawa? Kitendo cha kuchukua tuzo leo maana yake kuna watu ambao uliwagusa. Sawa? Wakaamua kupiga kula na wakaona unastahili kuchukua. Si umeelewa? Kwa hiyo wewe ukiona kwamba haikusaidii kitu, maana yake bado wewe ni mchanga, bado uko sehemu moja. Lakini yule ambaye ni mkubwa anaelewa, anajua wazi kabisa hichi kitu kinahitaji vitu fulani, hichi kitu nikiwa nacho tu cha kwanza kitanipush kwenda sehemu fulani.
Okay, natamani kupata neno lako la mwisho kuhusiana tu na siku ya leo ambayo na tukio ambalo limetuweka hapa hasa usiku huu wa tuzo kwa ujumla.
Mimi nataka tu niwaase wasanii wenzangu kwamba tuna kauli moja kwamba msanii ni kioo cha jamii. Lakini wengi sasa hivi tumebaki tu kuwa wasanii na sio kioo cha jamii. Sawa? Kwa hiyo naomba turudi kwenye ile syllabus ya toka mara kwanza, twende tukawe kioo cha jamii. Sawa? Tufanye sanaa ambayo ni kazi na pia tufanye sanaa ambayo itaelimisha watu zaidi. So tumeelewana vizuri eh?
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.